Bana, Yanga kwa sasa hivi inapendeza sana, ni timu ambayo imebadilika kwa namna moja au nyingine. Unadhani kiwango cha Yanga kwa mechi 4 mfululizo kilichowafanya wawe bora zaidi ni kitu gani?
Ni benchi la ufundi lililo zuri na lililopewa mamlaka. Unajua benchi la ufundi likipewa mamlaka basi lina uwezo wa kufanya kilicho kizuri zaidi. Nafikiri unaona pale pana yule kocha, pana yule kuna yule jamaa ambaye alikuwa Azam, akatoka Azam akaenda KMC na sasa yuko Yanga. Yule jamaa mtaalamu kabisa yani. Kwa hiyo wote wamejazwa pale, pana Walter Hilson, sijui pana nani. Alafu Engineer Hersi akamwambia fanyeni kazi, kuweni huru. Mnapotaka kufanya hili semeni mnataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo ile nayo pia imechagiza kuleta hamasa mbele ya timu yetu.
Hivyo fitness ya wachezaji imeonekana. Tunaona kocha alivyofika tu alilalamika kwamba wachezaji hawana fitness. Baada ya kuleta kocha wa fitness, leo umeonaje Mboto?
Mimi binafsi nimefurahi na alipokuja kuleta kocha wa fitness, sisi tuliteleza kipindi fulani kwa sababu wachezaji wetu walikuwa wameruhusiwa kufanya starehe. Walifanya starehe, unafanya starehe kesho una mechi, unafanya starehe alafu unatakiwa muda huo huo uingie kwenye mechi, kesho unaingia kwenye mechi, leo usiku unakesha kwenye starehe. Ile pia iliturudisha nyuma. Kocha wetu akasema kwamba hii staki, nahitaji kufanya hiki na hiki na hiki, yule bwana Saidi yule. Kwa hiyo matokeo yake akaleta mpira ambao nafikiri kama mmeona alikuwa anacheza mpaka alifuatwa akaambiwa hapana usifanye hivi. Kuna muda alikwenda Walter Hilson nadhani alienda kumnongoneza akamwambia acha. Acha acha, kwa sababu yeye alikuwa anajua anacheza na labda Bayern Munich au Dortmund au Augsburg, zile timu za Ujerumani. Akawa anajua yuko kwenye ligi ya Ujerumani. Lakini bahati mbaya hakuwa kwenye ligi ya Ujerumani. Kwa hiyo ndio maana wote akaenda akamwambia wewe wewe wewe, ni tatizo hili. Sasa na alisema anataka aina hii ya mpira ni ulete kwenye ligi kuu. Wakamwambia kuna haki za binadamu. Haki za binadamu kama wataamua kulivalia njuga, mtaonekana kabisa mnaonea dagaa. Si unajua kuna kambale na dagaa Kwa mtaonekana hao wengine wanaonekana kama dagaa, nyinyi ndio kambale.
Kwa Kambale ni nani na Dagaa ni nani?
Kambale ni sisi, alafu wale dagaa si ndio visamaki vidogo vidogo vile.
Ndo akina nani?
Hao wengine hao ambao hawezi kushinda mpaka wapate penati, hawezi kushinda mpaka refa watazame usoni. Yani kuna muda refa unaongea na refa hapo unamwona refa anafanya hivi. Yani hauwezi kushinda mpaka kuna kitu fulani kifanyike. Sasa ile
Na lile goli la kwanza limewapa nguvu sana na ikasababisha gusa achia twende kwao ikaonekana vizuri.
ni kwa sababu kocha aliwaambia kabisa kwamba tunapofungwa tusilale. Tunapofungwa tunatakiwa tuende mbele. Kwa hiyo ile imetupa hamasa ya kuamini kabisa kwamba tuna uwezo wa kuwapia kuwa sisi ni Yanga. Yani kwa mfano haki ya Mungu mi Yanga.
Una neno gani la kuambia watani zako mnyama kesho anaingia dimbani dhidi ya wapinzani wake kwenye kombe la shirikisho?
Kiukweli sina jema nalowaombea. Mwenyezi Mungu awape, awalaani wasipate matokeo mazuri kiukweli. Kwa hiyo kama watashinda basi ni wao tu kwa dua zao, lakini haikupata kutokea kwangu kwamba labda kuna dua yoyote ambayo nitakayokuwa nimeombea. Mwenyezi Mungu awanyime ushindi, na sio tu awanyime ushindi bali awafedheheshe, wadhalilike. Kwa hiyo kama hawatodhalilika mimi nitaumia sana.
Kwa namna ambavyo mmecheza mchezo wa leo, kuna namna ambavyo mnaona mnaelekea robo finali au hatua nyingine za mbele?
Sisi kweli tunaitaka robo finali. Tukishafika robo finali ndio tunatazama hatua nyingine. Yeah.
Kiwango cha Pacome Zouzoua leo anarejea tena mchezoni.
Pacome?
Pacome Zouzoua leo tunaona amefanya maajabu sana pale katikati, anafuta makosa yote alikuwa akifanya kipindi cha nyuma.
Pacome kwanza ni mchezaji, ni kama ulishawahi kuangalia ile filamu ya Tarzan. Pacome ndio yule Tarzan aliyekuwa anaongea na wanyama. Tarzan, oh Tarzan. Tarzan alikuwa anaongea na wanyama. Nafikiri mnakumbuka. Na wengi nafikiri mtakuwa ni wadogo hapa.
Unaipenda sana hii Mboto, mara pili na kusikia unaitaja.
Ni Pacome ndio ana kazi hiyo. Anapochezesha mpira, anapo nani hivi, huwa anauelekeza mpira anaenda kwa Aziz Ki. Akiupiga unaenda kweli kwa Aziz Ki. Nenda kwa Dube, unaenda kwa Dube, nenda kwa fulani, nenda kwa hiki, nenda golini. Basi ni hivyo tu. Ni umahiri tu wa kipa wao wale Kongoleze wale.
Okay, Dube aongezewe maombi.
Dube
Aongezewe maombi.
kwamba
Maombi yaendelee.
anatakiwa aendelee kuomba. Anatakiwa aendelee kuomba yeye mwenyewe kwa sababu maombi tayari yametosha kwa upande wetu. Tumemwombea na inatosha, na anachokifanya tunaridhika nacho. Binafsi tu yeye aendelee kwamba asisimame sasa, aendelee kumuomba Mwenyezi Mungu ili apate kikubwa zaidi.
Upande wa Clement Mzize leo performance yake.
Hilo jamaa usiliseme hilo. Kwanza wewe picha linaanza, Mzize unamjua ni kabila gani?
Sijajua maana Tanga mara Iringa.
Yaani haeleweki. Kujisemea Wakongo haeleweki. Kwa hiyo Mzize ni multipurpose kwenye masuala ya makabila, ni multipurpose. Ukimpeleka Iringa anaongea Kihehe, ukimpeleka Ubena kule tena haswa Ubena Zomozi anaongea, popote unapompeleka anazungumza lugha yoyote iliyokuwa pale.
Njombe.
Ndio.
Vibe la kocha leo nilikuwa nikitazama, anatamani kama apande kwa mashabiki vile.
Ni kwanza wale waligoma walisema kwamba inakuwaje Yanga wamemweka kocha ambaye ni ana vinasaba na Lionel Messi. Hichi kitu kikawa kimewachanganya wale wa Kongo. Kwa hiyo Kongole nyoso bamepigwa, bamelokota kunyafu.
Kumbe unamta sasa, unampa jina gani kocha?
Nani?
Kocha.
Kocha ndio
Wewe jina lako unampa kocha gani? Jina gani?
sijui ni mwite nani, lakini ni master plan. Master plan.